نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. سيدي أبا القاسم يا رسول الله، أشهد أنك بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، ndugu zanguni katika imani, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma kiongozi wetu wa umma ambaye si mwingine Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sina budi kuhusia nafsi yangu pamoja na kuhusia nafsi zenu katika jambo zima la kumwogopa Allahu tabaraka wa taala, kwani kumwogopa Allahu tabaraka wa taala ndiyo kwenye mafanikio katika maisha yetu ya dunia na maisha ya akhira. Ndugu zanguni katika imani, na tutambue kwamba hakika wale wenye kumcha Mungu ndiyo wenye kufaulu hapa duniani na akhira. Ndugu katika imani, nakumbusha kauli ya Allahu tabaraka wa taala ambayo inasema: inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Ndugu zanguni katika imani, Allahu tabaraka wa taala anasema inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran, hakika idadi ya miezi mbele ya Allahu tabaraka wa taala ni miezi 12. Idadi ya miezi inayotambulika mbele ya Allahu tabaraka wa taala ni miezi 12. Miongoni mwa hiyo miezi 12, arba'atun hurum, kuna miezi minne iliyokuwa mitukufu. Yauma khalaqa samawati wal ardi, iliyotambua kwamba tokea Allah alipoumba mbingu na ardhi, toka Allah alipoumba mbingu na ardhi na akaweka idadi ya miezi kwamba ikatambulika mbele yake ni miezi 12. Na Allah akasema kwamba Katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne ambayo ni mitukufu, na hiyo ndiyo dini iliyo sawasawa, ndiyo dini iliyonyooka. Allah akatoa angalizo ndani ya hayo aliyosema, akasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msidhulumu ndani ya miezi hiyo nafsi zenu. Ndani ya hiyo miezi minne msidhulumu nafsi zenu. Ni ipi hiyo miezi minne ambayo amesema Allahu tabaraka wa taala? Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akaifasiri hiyo miezi ambayo ni minne, ambayo ni miezi mitukufu, na wanachuoni pia wakaelezea kwa upana walivyoelezea, wakasema kwamba wahiya thalathatu mutawalia, nayo ni miezi mitatu au kuna miezi mitatu yenye kufuatana. Wahiya thalathatu mutawalia, kuna miezi mitatu, hayo miezi mitatu yenye kufuatana. Mwezi wa kwanza ni Dhulqaada, wenyewe tulivyozoea tunauita mfunguo pili. Dhulqaada kati ya hiyo miezi minne mitukufu ni mmojawapo. Wa Dhulhijja, na mwezi wa Dhulhijja tumezoea kuita mfunguo tatu. Wa Muharram, na mwezi wa Muharram pia tumezoea kuita kwamba ni mfunguo nne. Wa wahidun munfarid, na mmoja ambao umepwekeka uko peke yake, Rajab, ni mwezi wa Rajab. Hiyo ndiyo miezi minne mitukufu ambao mwezi mmoja tayari ushatangulia Dhulqaada, na mwingine ndio namalizikia Dhulhijja, na mwingine uko mbele yetu hapo ambao ni Muharram. Pia tutambue kwamba bado ibada zinaendelea, ibada ima saumu bado inaendelea. Mbele kwenye mwezi wa Muharram ipo fungo inaitwa Ashura. Kwa hiyo bado tukiangalia tuko kwenye miezi iliyokuwa bora, ni juu yetu kuzidisha ibada na kumcha Allahu tabaraka wa taala. Na angalizo Allah alilitoa kwamba msidhulumu ndani ya miezi hiyo nafsi zenu. Leo insha Allah nitaangalia dhulma katika hutuba leo, akipenda Allah tutazungumzia dhulma. Pia wanachuoni wakaelezea kwamba hiyo miezi mitukufu laha mazidun, inayo ziada hiyo, wa inayatun fi tajannubi dhulm, na kujikinga katika kujiweka mbali na dhulma. Kuna ziada ya kufanya ibada na pia ndani yake kuna kujizuia na kujiweka mbali na dhulma. Sawaun kana dhulman, mamoja iwe kwamba hiyo dhulma baina al-insani, ni kati ya mwanadamu, wa baina rabbihi, na kati ya Mola wake. Hiyo dhulma iwe kwamba ni kati ya mwanadamu na muumba wake, au dhulman fima bainahu wa baina al-khalq, pia iwe kwamba ni dhulma kati ya huyu mwanadamu juu ya kumdhulumu mwenzake. I'lam anna dhulma huwa an-naqs, tambueni kwamba dhulma ni upungufu. Hilo ukikaa tambua kwamba dhulma ni upungufu, ima ni upungufu wa kumtii Allahu tabaraka wa taala. Ukiwa na upungufu wa kumwogopa Allahu tabaraka wa taala utaingia kwenye dhulma. Kwa hiyo tambua kwamba dhulma ni upungufu, kama qala Allahu taala, kama alivyosema Allahu tabaraka wa taala, kilta aljannataini atat ukulaha walam tadhlim minhu shay'a. Haya mabostani mawili, wakati alipoelezea Allahu tabaraka wa taala kuelezea wale ya watu wenye bustani na kuelezea mafanikio yaliyopo ndani ya bustani, Allah akasema kwamba haya mabustani mawili atat ukulaha, Yameleta vizuri, yametoa vizuri matunda yake, yametoa vizuri au yameweka vizuri vyakula vyake. Walam tadhlim minhu shay'a, na wala hayakudhulumu chochote, bimaana hayakupunguza chochote katika kutoa hayo matunda. Kwa hiyo kwamba tutambue dhulma ni upungufu, dhulma ni upungufu. Na pia dhulma wadhulmu, na tutambue kwamba dhulma aklu amwali nnas, ni kula mali za watu. Wa akhdhuha dhulman, na kuzitwaa au kuzichukua zile mali kwa dhulma. Wa dhulmu nnasi bidharbi washatam, na kuwadhulumu watu kwa kuwapiga na kuwatusi na kuwatukana na kuwavunjia heshima zao, hiyo pia ni dhulma. Wataaddi au wataadi, na kuvuka mipaka. Walistitwala ala dhuafa, na kujitweza kwa wale wanyonge, ukajiona wewe ndiyo bora kuliko wale wanyonge. Hizo ndio miongoni mwa dhulma. Kwa hiyo wanachuoni wakagawa dhulma kwamba zipo na za namna mbili. Dhulma ya kwanza ni mtu kumdhulumu Mola wake. Dhulma ya kwanza ni mtu kumfanyia dhulma Mola wake, ambayo ni ipi hiyo dhulma yenyewe? Ni kumfanyia ushirikina. Hiyo ndio dhulma iliyokuwa kubwa kuliko dhulma zote unazozitambua wewe, ni kumfanyia Allah ushirikina. Na hilo pia tunalipata alipothibitisha Allahu tabaraka wa taala kunukuu maneno ya mja aliyekuwa mwema Luqman alipomwambia mtoto wake au alipomnasihi mtoto wake, ya bunayya, ewe mwanangu, la tushrik billah, usimshirikishe Allahu tabaraka wa taala, inna shirka la dhulmun adhim, hakika ushirikina ni dhulma iliyokuwa kubwa. Dhulma ya kwanza iliyokuwa kubwa ni kumshirikisha Allahu tabaraka wa taala, na dhulma ya pili ni dhulma ya kuwadhulumu watu, ima mali zao, heshima zao, ima kuwapiga na kuwatusi. Hiyo pia tutambue kwamba ni dhulma, lakini dhulma kubwa ni dhulma ya ushirikina. Ndugu zanguni katika imani, ni juu yetu kuzinduka na juu yetu kuvumburuka na kujiweka mbali na makatazo ya Allahu tabaraka wa taala, na miongoni mwa makatazo hayo ni dhulma. Imamu Dhahabi ameiweka kwamba hii dhulma au dhambi ya dhulma ni miongoni mwa madhambi yaliyokuwa makubwa, madhambi ambayo yanaweza yatamwangamiza mtu na kumtia katika moto. Allah tuepushe, lakini ni hatari. Allahu tabaraka wa taala anasema, wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, usithubutu, usidhani kabisa kwamba Allah ameghafilika kwa yale wanayoyafanya madhalim. Usiingize kwenye akili yako ukadhania hivyo kwamba Allahu tabaraka wa taala ameghafilika, amesahau na yale wanayofanya madhalim. Innama yuakhiruhum, hakika si vinginevyo Allah anawachelewesha madhalim, au Allah anawachelewesha. Sio kwamba kudhulumu, kuchukua mali ya mtu alafu kenda ukajisifu, nimemwibia bwana, nimemdhulumu, nilimtia kabari nikamchukulia simu yake, ukajisifu kwa wenzake. Tambua hilo, utakwenda kulipa mbele Allahu tabaraka wa taala. Hilo utakwenda kulipa mbele Allahu tabaraka wa taala, na wala hutaonelewa. Waqala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha la yumli lidhalim, hakika Allahu tabaraka wa taala anawapa muda wale wenye kudhulumu, hata idha akhadhahu lam yuflitu, mpaka atakapomkamata, atakapomshika hawezi kuponyoka. Jitambue hivyo kwamba wewe dhulumu unavyodhulumu, nyang'anya unavyonyang'anya, mtukane mwenzako unavyomtukana, Msengenye unavyomsengenya, lakini siku Allahu tabaraka wa taala atakapokutia mikononi, basi hautoponyoka, na ndio siku utakaojuta sasa kwa yale ambayo umeyafanya. Baada ya kusema hivyo, Allah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaitaja, akasoma kauli ya Allahu tabaraka wa taala, wakadhalika akhdhu rabbika, namna kama hivyo basi mateso ya Mola wako au mkamato wa Mola wako, idha akhadha alqura, pindi anapokishika kijiji, pindi anapowachukua watu wa mji, pindi anapowaadhibu watu wa mji, wa hiya dhalimatu, ni aliyakuwa kijiji hicho kimefanya udhalim. Inna akhdhahu, hakika mkamato wake, alimun shadidun, alimun unaumiza mno, shadidun ni mkali mno, kwa sighatul mubalagh, ni zaidi ya zaidi unavyojua wewe. Alimun mkali mno, shadidun ndivyo unavyofikiria wewe, ni kwamba ni zaidi ya mateso utakayoyapata. Ndugu zanguni katika imani, tambua kwamba dhulma anayozungumzia ni dhulma ya mwanadamu kumdhulumu mwanadamu mwenzake. Hiyo ndiyo dhulma ambayo ninaizungumzia. Ndugu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindi alipomtuma Muadh ibn Jabal kwenda Yemen, akamuhusia na mambo mengi, mwisho akamtahadharisha, akampa tahadhari na kumwambia wattaqi da'wata almadhlum, iogope, iofie, jieke mbali na maombi ya mwenye kudhulumiwa. Kaa mbali kabisa na maombi ya mwenye kudhulumiwa. Fa innahu laysa bainaha wa baina Allah hijab, kwa hakika, fa innahu, kwa hakika, laisa bainaha, hakuna kati ya hayo maombi, wa baina Allahi, na kati ya Allah, hijabu, kizuizi. Hakuna kizuizi. Mwenye kudhulumiwa atakapoomba dua, atakapokuapiza kwa mapizo aliyokuwa mabaya, basi tambua kwamba hakuna kizuizi chochote kitakachozuia yale mapizo anakuapiza mbele ya Allahu tabaraka wa taala asiweze kufika. Hilo tambua ndugu katika imani. Sisi sote tunajua nafsi zetu, tunazifahamu nafsi zetu zaidi kuliko mtu anavyomfahamu mwenzake. Ye mwenyewe anajifahamu kuliko anavyofahamiwa na binadamu mwenzake. Tumefanya dhulma na bado tunaendea kwenye dhulma, bado tunaendeleza dhulma. Dhulma ima tumechukua mali za watu, na hilo ndio sana kabisa kuchukua mali za watu. Dhulma ima tumewatukana watu, na hilo pia lipo sana. Na dhulma ima tumewashusha watu vyeo vyao, tumeingia katika heshima zao, tukawatusi na kuwatukana na kuwapiga. Zote ni dhulma zilizokuwa nzito. Ayuha almuslimuna ibadallah, tambueni kwamba waja Allah, inna dhulma dhulumatu yauma alqiyama, hakika dhulma ni visa vingi siku ya Kiyama, ni visa vilivyokuwa vingi siku ya Kiyama. Ndugu zanguni katika imani, ayuha almuslimun ibadallah, enyi Waislamu waja wa Allah, zindukeni katika hili. Nikisema hiyo dhulma, tunajitambua zaidi, tunajifahamu zaidi. Angalieni mfano watu wanavyodhulumiwa baharini. Angalia manaodha wanavyowadhulumu wale mabaharia zao. Angalia matajiri wanavyowadhulumu mabaharia.
Ni jambo zito wallahi. Dhulma imekuwa kubwa huku chini, dhulma imekuwa nzito. Nahodha huyu huyu ana mafungu takribani 10. Yule aliyefanya kazi baharia ana fungu moja, lakini nahodha na mafungu 10 pia hayamtoshi, anachukua haya haya kwa mabaharia, anayachomoa mule. Halafu bado mtu anatarajia apate mambo mazuri. Dhulma ni nuksi, dhulma ni nuksi. Ayuha almuslimun, jiepusheni sana na kuwadhulumu wenzenu, jiepusheni sana na kumdhulumu Allahu tabaraka wa taala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ana iyyakum min al-hayati wa dhikri al-hakim. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Ayuha almuslimun ibadallah, usikum marata thaniya wa uthi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla fa innahu qad faza almuttaqun. Ndugu zanguni katika imani, naendelea na hutuba yetu ambayo hutuba hii tunaendeleza haikuachana mbali na hutuba ya kwanza ambayo ni hutuba tunayozungumzia kuhusiana na dhulma. Tumesema kwamba dhulma zimegawanyika katika sehemu mbili. Dhulma ni mtu kumdhulumu Allahu tabaraka wa taala kwa kumfanyia ushirikina, na dhulma ni mwanadamu kumdhulumu mwanadamu mwenzake, ima kwa kumtusi, kwa kuchukua mali yake, kwa kumvunjia heshima yake, kwa kumpiga. Zote hizo ni dhulma. Allahu tabaraka wa taala alivyokuwa mwadilifu siku ya Kiyama, na ni mbora wa waadilifu kuliko waadilifu wengine unawajua duniani. Allahu ni mbora wa waadilifu. Angalia, Allahu tabaraka wa taala atafanya uadilifu mpaka kwa wanyama. Mnyama mbuzi, Allahu tabaraka wa taala atamfanyia uadilifu. Mbuzi aliyekuwa na pembe, kama alimpiga mwenzake akampasua au alimpiga tu vyovyote, basi Allahu tabaraka wa taala huyu ambaye alikuwa hana pembe, Allah atamfanyia uadilifu. Atachukua pembe, atanyang'anywa pembe yule mwenye pembe na kupewa huyu ambaye ana pembe, kisha atampiga yule ambaye alimpiga hapa duniani. Wote ni uadilifu wa Allahu tabaraka wa taala, kutambua kwamba nyinyi wanadamu msiwe ni wenye kudhulumiana, nisiwe ni wenye kufanya madhambi. Hadithi anaisimulia Abu Huraira radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, latuadduna alhuquqa ila ahliha yauma alqiyama, na hapa mtatekeleza, mtalipa haki za watu, na hapa mtarudisha haki za watu siku ya Kiyama. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba na hapa mtarudisha haki za watu siku ya Kiyama. Kama umedhulumu hauonekani, Allah amekuona na alishakuandika kwenye kitabu chako. Kwa hiyo haki ya watu utairudisha. Hatta yukada lishati aljalha, mpaka utalipizwa kisasi kwa mbuzi mwenye pembe, minashati alqarna, kutokana na ule mbuzi ambaye hana pembe. Allah kote atalipiza kisasi, atachukua pembe za huyu na kumpa huyu, kisha atapigwa, atalipiziwa kisasi. Huu wote ni uadilifu wa Allahu tabaraka wa taala. Na dhulma haina kuokoka mbele ya Allahu tabaraka wa taala. Katika hadithi pia ambayo anaisimulia Abu Huraira radhiallahu anhu, ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man kanat indahu madhlamatun li akhihi, Yoyote yule ambaye ana yeye mbele ya ndugu yake dhulma yoyote aliyemdhulumu, yoyote yule ambaye anayo mbele ya mwenzake, mbele ya ndugu yake dhulma yoyote ambaye amemdhulumu, iwa ima min irdhi, ima ni kwa cheo chake, au min shay'in, au kwa kitu chochote kile unachokitambua kwamba wewe umemdhulumu, faliyatahallal minhu, basi hajiepushe, basi airudishe haki ya huyo ambaye amemdhulumu, ajinasue kwenye haki ya huyo ambaye amemdhulumu, na iogope siku ambayo kabla alla yakuna dinara, siku ambayo hakuna dinar wala dirham, wala hakuna dirham. Na ikifikia hivyo sasa, ikiwa umemdhulumu mwenzako na siku hiyo hakuna dinar wala dirham, basi tambua kama umedhulumu watu 100, kama umedhulumu watu 1000, wote watachukua haki kutoka kwako wewe, wote watachukua haki kutoka kwako. Bimaana zitachukuliwa zile thawabu zako na kupewa yule ambaye umemdhulumu. Na pindi ikifikia hivyo sasa kwamba thawabu zako zile zimemalizika na wale uliwadhulumu bado wamebaki marundo, bado wapo wengi wanahitaji dhulma, wanahitaji kulipwa ile dhulma ambayo umewadhulumu, yatachukuliwa madhambi yao na utavishwa wewe. Yatachukuliwa madhambi yao na utavishwa. Mtume anaelezea kwamba inkana lahu amalun salih, ikiwa yuna yeye matendo yaliyokuwa bora, matendo yaliyokuwa mazuri, ukhidha minhu biqadri madhlamatihi, kutachukuliwa kutoka kwake kwa kiwango kile ambacho amedhulumu. Kile kiwango alichodhulumu, basi zitachukuliwa zile thawabu au wale matendo yako mema atachukuliwa na kupewa wale ambao umewadhulumu. Wa in lam yakun lahu hasanat, ikiwa sasa kwake yeye hakuna mema tena, baada ya kuchukuliwa yale mema, mema amefikia mwisho sasa. Ukhidha min sayiati sahibi, yatatwaliwa, yatachukuliwa yatachukuliwa maovu yaliyokuwa kwa ndugu yake yule aliyemdhulumu. Fahumila alaihi, kisha atabebeshwa nayo. Baada ya kubebeshwa nayo ni kutupwa motoni, hakuna kuokoka. Ndugu zanguni katika imani, anasema msemaji, la tadhlamanna idha kunta muqtadiran fadhulmu yuji'u uqbahu ila nadam tanamu aynaka walmadhlumu muntabih yad'u alayka wa aynu llahi lam tanam. La tadhlamanna idha kunta muqtadiran, usidhulumu kabisa, usithubutu kudhulumu ikiwa wewe ni mwenye uwezo. Maana una uwezo wewe wa mali, una uwezo wa kufanya lolote kwa ndugu yako, kwamba ukajiona wewe una nguvu, huyu nitampiga, nitampokonya pesa na lolote hana la kunifanya, huyu nitamfanya ninavyotaka. Basi usidhulumu ikiwa wewe una uwezo wa kufanya hivyo. Fadhulmu yuji uqubahu ila nadam, dhulma urejea mateso yake milele. Dhulma, mwenye kudhulumiwa mateso yake yapo milele, hayaondoki, hayaondoki kwenye moyo wake. Kila atakavyokaa atakumbuka tu, bwana fulani alinidhulumu mimi, lakini atakwenda kunilipa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tanamu ainaka, yanalala macho yako. Walmadhulumu muntabih, na mwenye kudhulumiwa yuko macho. Wewe ukifika usiku na koroma, lakini mwenye kudhulumiwa yuko macho, anafikiria dhuluma yake uliyomdhulumu. Yad'u alaika wa ainu llahi lam tanam, anakuwapiza juu yako kwa mapizo yaliyokuwa mabaya.
Wa ainu llahi lam tanam, na macho ya Allah hayasinzii, hayalali, kama alivyosema mwenyewe la taakhudhuhu sinatun wala naum, hakumchukui yeye kusinzia, hakumchukui yeye kijiulepe, Allah akapata ulepe akasahau, hakuna. Wala naum, wala akalala kabisa asifahamu yale yanayopita, hilo tambua, hakuna. Macho ya Allah hayalali, na hili ndio tunatambua kwamba Allahu tabaraka wa taala ana macho, lakini macho yake yaliqu bijalalatihi wa adhamatihi, yanafungamana na utukufu wake. Usidhani kwamba macho yangu wewe, macho yangu mimi ni sawa na macho ya Allahu tabaraka wa taala, au yako wewe ni sawa na macho ya Allahu tabaraka wa taala. Ondoa katika fikira zako, hiyo ni katika sifa ya Allahu tabaraka wa taala. Kwa kumalizia, ndugu katika imani, kuna simuliwa kisa. Kisa hicho anasimulia Wahab ibn Mumbah qala, anasema bana aljabbaru min aljababir, alijenga Jabbar, mtu mwenye nguvu, mtu mwenye uwezo wa kufanya chochote kile. Alijenga miongoni mwa hawa majabari hawa kasran, alijenga gorofa, alijenga jumba lililokuwa kubwa, washayyadahu, na akalipamba vizuri, akaliweka katika mandhari au mandhari yaliyokuwa mazuri kabisa. Fajaat ajuzun, akaja bibi kikongwe. Fajaat ajuzun, akaja bibi kikongwe tena faqiratun, hali ya kuwa bibi ni fakiri kweli kweli. Fabanat ila janibihi qukhan au qawkhan, fabanat ila janibihi qukhan, akajenga kando kando yake banda, kando kando ile gorofa. Huyu bibi alipokuja akajenga banda, taawi ilaihi, likawa linaegemea au linaelekea pale kwenye gorofa lile banda. Na tunajua kwamba banda na nyumba iliyokuwa nzuri havifanani, haviendani kabisa. Baada ya hapo kujenga, farakiba aljabbaru yauman watafa haula alqasri, siku moja yule jabbar akapanda juu ya gorofa. Baada ya kupanda juu ya gorofa, watafa haula alqasr, akazunguka kwenye ile gorofa, anaangalia pembezoni pembezoni, nazunguka ima kupata upepo au kupata hali ya hewa iliyokuwa nzuri au kuangalia mandhari mengine. Faraa alqukh, akaliona lile banda. Baada ya kupanda na kuzunguka akaliona lile banda. Faqala, baada ya kuliona akasema, liman hadha, hili banda la nani? Baada ya kuliona tu akasema liman hadha, banda hili ni la nani? Kwa kuwa yeye amejitosheleza, ana jumba lilokuwa zuri, lile banda aliona pembeni pale akaliona kama ni uchafu tu, kama takataka tu. Baada ya kusema vile, faqila limraatin faqiratin ta'wi ilaihi, lile banda au ile banda la mwanamke ambaye ni fakiri sana, tena linaelekea kwenye gorofa yake, fakiri sana. Faamara bihi, baada ya hapo akamrisha yule mfalme livunjwe ile banda. Yule mfalme akamrisha lile banda livunjwe. Baada ya kuvunjwa, yule bibi kikongwe akatokea au akaja. Fajaat alajuz, akaja yule bibi kizee. Faraatuhu, Mahduman faqalat, akaliona lile banda limevunjwa. Baada ya kuwa limevunjwa, faqalat, akasema man hadha, man hadamahu, ni nani aliyovunja lile banda? Ni nani aliyovunja lile banda? Faqila, kukasemwa, bimaana yule bibi akaambiwa, almaliku, mfalme ndiye aliyelivunja, mfalme ndiye aliyevunja hilo banda. Raahu, baada kuliona hilo banda, mfalme akamrisha livunjwe. Farafaat alajuzu ra'saha ila samaa, angalia yule bibi kizee akainua macho yake kuelekeza mbinguni. Faqalat, akasema ya Rab, e Mola wangu, ya Rab, ewe Allah, idha lam akun ana hadiratu, ikiwa mimi sijakuwepo wakati banda la vunjwa. Idha lam akun hadiratun, ikiwa mimi sijakuwepo wakati banda la vunjwa. Fa aina kunta anta, wewe Allah ulikuwa wapi wakati banda langu la vunjwa? Allah uko wapi? Kweli mimi sijakuwepo wakati mfalme anafanya kuyafanya, mimi sijakuwepo, lakini Allah, wakati banda langu la vunjwa uko wapi? Baada ya hapo Allahu tabaraka wa taala, fa amara Allahu, Allah akamrisha lile banda, Allah akamrisha ile gorofa igeuzwe, ipigwe na chini. Baada ya kuvunjwa au kugeuzwa ile gorofa na kupigwa na chini, wote waliokuwa kwenye gorofa wakateketea, wakaangamia wote. Hapa tunapata mafunzo ya kwamba dua ya mwenye kudhulumiwa, dua ya mwenye kudhulumiwa haina kizuizi mbele ya Allahu tabaraka wa taala. Yoyote anayekudhulumu ukimuapiza kwa Allahu tabaraka wa taala, ukimwombea dua iliyokuwa mbaya, hautarudi patupu. Na tukizungumzia kwamba kudhulumu, sio kwamba ni Muislamu kumdhulumu Muislamu mwenzake tu ndio imemalizika. Hata kumdhulumu asiyekuwa Muislamu, sio kwamba ni Muislamu kumdhulumu Muislamu mwenzake kwamba sisi ndio tumeamba tusidhulumiane, lakini makafiri hao hawa upande mwingine hao wewe dhulumu tu. Si hivyo, si hivyo. Yeyote atakayemfanyia dhulma atalipwa, yeyote huyo. Ndugu katika imani, iogopeni dhulma, kwa hakika dhulma ni visa vingi siku ya Kiyama mbele Allahu tabaraka wa taala. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.